Vipi, karibu tena kwenye channel yetu ya Uswazi TV Online. Leo tukiwa mtaani kwetu mitaa ya Uswazi, tumekuja kumtembelea rafiki yetu, mshikaji wetu, mdau wetu. Anatusupport katika mambo mengi. Tumeamua tuje mtaani kwake tumcheki, tuangalie namna gani moja au mbili anafanya yake. Leo ni birthday yake, sasa ni birthday yake demu wake. Tuko na mchizi pale, tumekuja naye kupiga story kama Uswazi, na sisi tunatoa Uswazi, tumekuja kurudisha heshima Uswazini. Karibu sana katika channel yetu, upo na mimi mtangazaji wako the host the public choice Baziga, Ladies Chocolate, Unspoken Hero, Le Grande Rami, Dhulkarnain. Leo na Lama. Twende. Ya, tupo na Masudi katika birthday ya girlfriend wake, tumekuja kushow love akiwa ni mdau mkubwa wa Uswazi Online TV kama mnavyomuona, na sisi tumekuja kama watu wa Uswazi kumpa support mshikaji wetu Masudi. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Fresh kwema.
Shemela.
Mambo.
Mko poa kabisa?
Tuko poa.
Bwana, ukiwa kama mdau wa Uswazi Online TV na tumekuja kusupport ndugu yetu kukupa company, unazungumziaje kwanza siku ya leo, unaionaje?
Da, cha kwanza mimi mwanangu kiufupi najisikia furaha sana kwa support mnaonionyesha, kwa maana ni kitu kikubwa sana, sioni cha kuwalipa.
Ndio.
Kikubwa mimi nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu, mzidi kuwa na roho hii. Kiufupi mimi nafuatilia sana channel yenu.
Asante sana, tunashukuru sana kwa support yako. Uendelee kutusapoti na pia naomba kuchukua fursa hii kuambia wengine msiache kusubscribe katika channel yetu ya Uswazi Online TV kwa habari nyinginezo na mambo mengi ambayo yanatokea Uswazi kunaendelea. Leo ni birthday yako au ya shemeji yetu?
Baadhi ya shemeji yenu.
Ya shemeji yetu. Shemeji.
Eh, poa.
Mambo tena. Majina unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa. Aha, watimiza miaka mingapi leo shemeji?
21.
21. Okay, ikiwa leo ni birthday yako, ni siku muhimu sana kwako, unapenda kuongea neno gani au kumwambia kitu gani mpenzi wako?
Napenda kumwambia, sina chochote cha kumwambia zaidi tu nampenda sana na.
Oya, shemeji anasema anampenda sana. Shemeji anampenda sana. Masudi, umemsikia shemeji?
Naam mzee. Nimesikia.
Leo unapenda kumwambia nini?
Mimi nampenda sana mke wangu.
Nampenda sana pia. Asante sana, tunashukuru sana. Hatuna mambo mengine makubwa, tulikuwa tumekuja kutoa sapoti kwa Masudi katika birthday ya shemeji yetu Bi Latifa. Tunashukuru, sherehe inaanza kama hivi, lakini pia kuna marafiki pembezoni. Oya mzee wa kazi.
Oya baba.
Vipi ndugu yetu?
Safi, unakuaje?
Guda guda.
Kabisa mwanangu.
Jitambulishe mwanangu.
Dana, kwa jina naitwa Joel Boniface.
Tuko na mzee Joel hapa Boniface, naye pia ni mdau mkubwa wa Uswazi Online TV. Wamekuja kumsupport bwana Masudi katika birthday ya shemeji yetu Latifa. Unapenda kuzungumzia nini kuhusiana na Uswazi Online TV?
Nachopenda kuzungumzia bana, unajua katika mahusiano usiangalie watu wanasema vipi. Hata kama ni kidogo umejitolea kumtolea mama mtu wako, wewe usiwaze wale wangapi wanaongea. Cha msingi ni kukaza moto. Huyu ni mke wake huyu.
Kamkubwa anasema ni katika mahusiano usije ukakata tamaa, chochote kinachozungumziwa usijali, usimind, usifanye chochote kinachozungumziwa wewe pambana, kazana, au sio?
Kabisa.
Nakubali mwanangu. Tuko na mwingine hapa, tuko na mwingine tunamalizia.
Kwa jina naitwa Kubina mzee wangu.
Tupo na Kubina. Kubina, unapenda kuongea nini kwa mashabiki wa Uswazi Online TV na pia kumwambia nini birthday girl?
Cha kwanza kwa watazamaji wa Uswazi Online TV, msisahau kusubscribe cha kwanza, na kingine kupitia upande wa ndugu yangu kwa nataka kukwambia wewe na shemeji, cha kwanza mmependeza, kabla ya yote mmependeza. Asante. Kwa upande mmoja kabisa ndugu zangu mmependeza. Alafu na kingine sitokuja kukubali kwamba nione wewe na shemeji penzi lenu mnavunjika hata siku moja. Kwamba naona jinsi mnavyopendeza, jinsi mnavyoishi ndugu zangu. Mungu anabariki, blessing. Kwamba ndo hicho ndugu zangu.
Asante sana bwana Kubina, napongeza shemeji yetu pale na kaka yetu kwa kupendeza. Oya ndugu zetu wengine, tunashukuru sana kwa support yenu, kwa kumsupport mshikaji. Birthday ndio inaanza, mambo yasiwe mengi. Mambo yasiwe mengi, tunataka tukate keki tule. Pia usiache kusubscribe channel yetu Uswazi Online TV kwa haya na mengineyo mengi. Uswazi ndio maisha yetu, Uswazi ndio mtaani kwetu. Ukiwa na tukio lolote, birthday party, shughuli yoyote, sisi tunaingia Uswazi. Subscribe channel yetu kwa taarifa zaidi. Ulikuwa mtangazaji wako The Public Choice Bazga, Ladies Chocolate and Spoken Hero, Le Grande la Midhul Kanai, leo na Lama Mtumbadi.
Watu wangu wa Uswazi, kwa sababu mmetutembelea maeneo ya kwetu kwa sababu ya shughuli ya Bwana Masudi na Bibi Latifa, na tuko pamoja bega kwa bega mpaka shughuli inaanza mpaka shughuli inaisha. Bwana Masudi, mimi napenda kukusimamisha kwanza tuone nini umetuandalia kwenye hilo boksi, ututolee utuwekee hadharani ili tuweze kuona umemwandalia nini Bibi Latifa siku yake ya leo. Naomba usimame, makofi na vigelegele kwa Bwana Masudi.
Tunaomba utuletee kitu, utotolee kitu kilichokuwepo humo ndani ya boksi. Kiweke hadharani ili watu waweze kukiona.
Sio wewe utulie hivyo hivyo. Wewe ukati keki.
Toa tuone ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Naomba ile boksi geuza hivi. Nyanyua hiyo keki. Iweke hapa juu. Okay. Bwana Masudi, tunaomba utusomee nini ambacho kimeandikwa hapo juu ili watu waweze kufahamu nini umemwandalia Bibi Latifa siku ya leo.
Nimemwandalia kitu kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kiufupi ni happy birthday Queen Tifa, ambao tumeamua kuifanya kwa kadri ya uwezo wetu tulivyokuwa nao. Hatuna hela kiivo, lakini kidogo tunachopata ndo tunavyoishi na ndugu zetu na mke wangu. Ndio hivyo, Mungu ana bless. Siwezi kuongea zaidi ya hicho.
Okay, makofi na vigelegele kwa Masudi kwa sababu alichoandaa Mwenyezi Mungu ndo anajua, kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa wa kupita kiasi, ila alichojaliwa na Mwenyezi Mungu ndo amekifanya leo hapa. Latifa, tunaomba usimame kwa heshima na taazima kwa sababu hii ni siku yako, sawa? Tunaomba uchukue kisu na Bwana Masudi naomba usimame. Tunaomba mchukue kisu kwa pamoja, alafu sisi ndugu na jamaa tutaweza kuwaimbia nyimbo kwanza kwa mdomo, alafu DJ atatuongoza kwa ratiba nyingine. Tunaimba wote kwa pamoja, kati wewe na Bibi Latifa mnashika kisu kwa pamoja. Tunaomba mnyoshe kisu juu. Mimi nahesabia 1 mpaka 3, lakini wakati ninavyohesabu 1 mpaka 3 hicho kisu kiwe kimefika katika keki yetu ili tuweze kukata kwa upendo. Na upendo huu usianzie hapa, unaanzia hapa mpaka mwisho wenu. Sawa? Tunaomba tuhesabu wote kwa pamoja. Oa washikaji, ndugu na jamaa na marafiki, tunaomba tuwasapoti hao kwa njia ya kuhesabu, alafu tuweze kuwaimbia nyimbo ya happy birthday ili tuweze kukata keki yetu ili tuweze kuenjoy siku ya leo. Naanza kuhesabu 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Latifa. Happy birthday to you. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Ona yuna makofi na vigelegele kwao kipindi wanakata keki ya upendo siku ya leo. Okay, blaza samani, naomba tusaidie kukata vipande vya keki kwa sababu huyu ni muhusika siku ya leo, hatakiwi kufanya shughuli hiyo. Kata keki ili watu waweze kuenjoy siku ya leo. Eh bwana, mambo yasiwe mengi, tuna enjoy na Uswazi siku ya leo. Stiki ziko wapi? Tunaomba stiki zilipo ili tuweze kuendelea shughuli yetu. Stiki hamna, basi haina shida, sisi tunaendelea shughuli yetu siku ya leo. Bwana Masudi, tunaomba uchukue kipande cha keki. Tunaomba uchukue kipande cha keki, alafu unisikilize nini mimi nachokuambia na unifuate masharti yangu mimi. Chukua tu kwa mkono.